Karibu uweze kutoa salamu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote ambao mmeongozana hapo, wapendwa wafiwa wa leo tukiongozwa na dada yetu Fatuma Maganga, askofu wa Anglican aliyotuongozea ibada, Askofu Dr. Chilongani, pamoja na waombolezaji wote. Mheshimiwa, nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi leo ya kusherekea miaka 65 ya hayati Job Agustino Ndugai ambaye tumeishi naye kwa kipindi chote cha miaka 65. Mungu apewe sifa nyingi. Najua tunayo mengi ya kumkumbuka kwa miaka hii, lakini kipekee nianze kutoa pole sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumpoteza mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa katika nchi yetu ya Tanzania kupitia muhimili huu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitoe pole nyingi kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumpoteza mtangulizi wake, ambapo najua Bunge la Jamhuri litaendelea kutunza historia hii katika historia yote ya maisha ya bunge letu. Pekee kabisa naomba nitoe pole nyingi kwa familia ya marehemu, hasa mjane wa marehemu dada yetu Fatuma Maganga. Pole sana na familia yote kupoteza kichwa cha nyumba, muhimili wa nyumba. Mungu awatie nguvu, Mungu aendelee kuwapa faraja, lakini liko tumaini, ukimtegemea Mungu kila kitu kinawezekana. Pia nitoe pole kwa kanisa kwa historia kubwa ambayo mmeeleza na mchango ambao wamekuwa wakiutoa. Mheshimiwa Rais, sisi mkoa wa Dodoma pia tumepata msiba mkubwa na tumepoteza mtu muhimu ambaye alikuwa na mchango mkubwa kwa maendeleo ya mkoa wa Dodoma. Tutamkumbuka sana kwa mambo mengi, lakini nitayataja matatu. La kwanza, tutamkumbuka kwa nidhamu yake ya kushiriki vikao. Katika miaka 3 niliyokaa Dodoma, hajawahi kukosa kikao cha maendeleo cha mkoa wa Dodoma au tunaita RCC, na hakuwa tu mshiriki, lakini alikuwa ni mchangiaji na alikuwa anatamani sana kuona tunapanga mipango ambayo inaenda kuleta mabadiliko kwa mkoa wa Dodoma. Lakini la pili tutalomkumbuka nalo ni mapinduzi ya elimu, ambapo miaka 3 iliyopita tulianza mkakati wa mabadiliko ya elimu kwa mkoa na Dodoma, na yeye alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha elimu Dodoma inabadilika na inapanda, na kwa ushirikiano wake pamoja na wengine Dodoma ilianza kufanya vizuri katika hii miaka 3 mpaka kupelekea kushika nafasi ya pili na baadaye ya kwanza kitaifa katika elimu ya shule ya msingi. Lakini alipita kata kwa kata katika jimbo lake la Kongwa akiongea na walimu na wananchi kufanya mapinduzi ya mabadiliko ya elimu. Hilo natakiwa tumwenzi kwa kuendeleza elimu. Lakini jambo la tatu, hatutamsahau kwa kupenda kilimo, hasa alihimiza sana zao la korosho, na yeye alisambaza kwa wilaya ya Kongwa na Mpwapwa, na mpaka mwaka jana watu wameanza kuvuna, wanamkumbuka hilo alianzisha miaka 5 iliyopita, kuwa yeye ndio alikuwa mwasisi wa zao la korosho kwa mkoa wa Dodoma, hasa wilaya hizo mbili, ambapo tumeshuhudia sasa mwaka jana wameanza kuuza na kupata uchumi. Mheshimiwa Ndugai ana historia mahali pengi, lakini kwa hayo machache tutaendelea kumwenzi mkoa wa Dodoma, na niendelee kuwatia moyo familia kuwa liko tumaini. Tumeambiwa na viongozi wa dini, napoona uchungu unazidi unamuita Mungu, napata nguvu. Mungu awabariki sana, na sisi ofisi ya mkoa tutaendelea kuwa ofisi zetu wazi, toa ushirikiano kwa mafamilia pale mnapohitaji jambo la kushirikiana naye. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Asante.
Asante sana.